Tena mtazamaji, tupo hewani na leo hii tunaendeleza wimbi hili la insha tukiwa tayari tunakaribia kumaliza mkumbo wa insha za methali ili tuingie kwenye insha nyingine. Bwana Nyongesa, naomba tumalizane na methali kisha tuingie kwenye insha nyingine.
Naam. Naam, katika maliza zetu, katika insha ya methali, nitatoa kigezo kwamba ni kama yule mtu ambaye amepewa shoka kwenda kukata mti, kwamba anapofika anatumia muda mrefu kuchonga ile shoka ama kunoa yale makali ya shoka na asitumie muda mrefu kwenda kukata mti.
Naam.
Unaona? Kwa maana nikitumia muda mrefu kunoa makali ya shoka, muda mchache nitatumia kukata mti. Kwa hivyo insha ni sawa na hayo.
Umenikumbusha usemi wa Abraham Lincoln.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo insha ni sawa na hayo. Kabla nianze kuandika insha sasa, kisa kiko, nimeshapata ni methali, kisa nishakibuni, mwalimu amesema toa vidokezo. Sasa kuanza kuandika, unaona? Kule kuanza nikitumia muda wangu vizuri kuwaza kuhusu kisa nitakachoandika, nimeandika vidokezo, ninapoandika ninawaza ni kisa kipi, muda mfupi sana nitatumia kuandika. Lakini nikitumia muda mwingi au muda mrefu kuweza yani nimeanza kuandika bila kuwaza. Nimeanza unafika katikati kisa sasa hiki ni kibaya, wacha nibadilishe. Ukianza tena unaanza kusumbua walimu watahini, nipe karatasi nyingine. Hapo sasa hapatakuwa pazuri. Kwa hivyo tumia muda mfupi sana kuandika vidokezo, kubuni kisa chako, na utatumia muda mrefu kuandika hayo maneno ni kama dakika 5 10.
Naam.
Unaona? Kisha maneno mengine kuandika yatafuata na utakuwa bora zaidi.
Alafu walimu katika kuchachawiza, mnaposema mwanafunzi aandike vidokezo, najua wengine wanajiuliza nitaandika wapi vidokezo?
Naam. Naam.
Je, anajiuliza ikiwa vidokezo ni sehemu ya insha, ataandika wapi vidokezo?
Naam.
Huenda mwingine akaanza kuandika vidokezo pale juu, ndipo aendelee na insha, ataandika wapi?
Naam. Kuna shida moja.
Naam.
Akianza kuandika pale juu, inamaanisha vidokezo ni sehemu ya insha, na mimi nitakayesahihisha, nitasahihisha pia na vidokezo.
Naam. Naam. Naam.
Na nitataka kwa maana aya ya kwanza nimeandika ni mada, hiyo mada maana. Mimi nitakuwa nafuata vidokezo. Unaona yule atakayesahihisha, lazima utakuwa ujikite katika hiyo sehemu.
Naam. Naam.
Lakini kuna sehemu kidogo kule mwisho kwenye karatasi au kwenye pembejeo, ukiandika tu katika kalamu ya risasi, yani penseli, uandike pale vidokezo utakavyofuta baadaye.
Naam. Naam. Naam.
Si lazima vionekane. Ukiweka vionekane, basi utakuwa umejiweka kwenye msalaba mwenyewe kwamba yule atakayekuwa anasahihisha atakuwa anaangalia, na lazima ujikite katika sehemu hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Ndugu Stani.
Nashukuru. Katika insha mdokezo, Bwana Okello na Mwalimu Nyongesa na wanafunzi wanatutazama,
Naam.
daima huwa umepatiwa mwanzo au mwisho wa insha, na mtahini anataka uende katika ulimwengu wake, kwa sababu kuanzia insha ana wazo fulani katika fikra zake kwamba nataka nione mwanafunzi huyu kiwango chake cha kufikiria ni kipi.
Naam.
Kwa hivyo anataka ujiweke kwenye kiatu chake na umpatie usimulizi ambao yeye angetaka angesimulia, angepewa nafasi aandike insha ile.
Naam.
Kwa hivyo kama ni insha ya utangulizi kwa mfano, wanafunzi wengi hufanya makosa. Anapopatiwa insha ya utangulizi, yeye anajibu kile ambacho anafikiria ni sahihi kwake, sio kulingana na swali. Kwa mfano, unapopatiwa insha kuhusiana na nilikuwa nyumbani peke yangu na ulikuwa usiku wa manane, wazazi walikuwa wamefunga safari na alama ya dukuduku.
Naam. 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 Naam.
Insha hiyo moja kwa moja inasema kwamba umepatiwa kama mwanzo.
Naam.
Sasa wewe mwanafunzi usianze na hapo zamani za kale. Unaona huu ni upuzi ambao nimewekewa, unapigwa mstari, unatoa, unasema sitaki.
Naam.
Unaandika insha ambayo unafikiria kwamba ni sahihi. Kwa hivyo haujibu swali kitu cha kwanza.
Naam.
Kwa hivyo tunaposahihisha tunaangalia kwamba hakuna maudhui, hakuna mtiririko, matumizi ya lugha ni mabovu, haingiani na swali, hayawani na swali.
Naam. Naam.
Sababu kila insha ambayo mwanafunzi anapatiwa kuna matumizi ya lugha ambayo anaifaa, ambayo lazima tuyaone tunaposahihisha insha ile.
Naam.
Kwa hivyo lazima azingatie sheria na vipengele ambavyo swali hilo linataka.
Naam.
Ikiwa ni insha ya kumalizia, sentensi ya mwisho ambayo nataka kuiona katika insha yake ni ile ambayo ameulizwa pale.
Naam.
Malizia insha yako kwa maneno yafuatayo. Neno la mwisho ni ile maneno ambayo amepatiwa kwenye swali.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni haramu ikiwa mwanafunzi atajibu swali lake. Na makosa ambayo wanafanya wanafunzi ni kwamba hawajibu swali ambalo wameulizwa. Kisha tatizo lingine ni kwamba mwanafunzi anaposoma sentensi ya kwanza ashapata mada.
Naam.
Ulikuwa usiku wa manane, Ndoto ya ajabu. Mada. Sio? Moja kwa moja.
Naam. Naam.
Ndoto ya ajabu.
Naam.
Alafu anaweka mada chapu ambayo haina ladha.
Naam.
Ndoto ya ajabu, usiku ambao sitausahau.
Ama ndoto alinacho hata ajui anazungumzia nini.
Ndoto alinacha. Yaani mada zingine ambazo hazipo.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa ni inahuzunisha sana.
Naam.
Kwa sababu mwanafunzi yule hana ule kiwango cha ubunifu wake kiko chini kidogo. Naam.
Bwana Nyongesa.
Na amenikumbusha masuala mengi. Kwa hivyo hiyo insha ya mdokezo kwamba umepewa umedokezewa kitu, na kule kudokezewa kunamaanisha kwamba mada ni wewe utakayebuni. Wanafunzi wanapenda kuuliza, mwalimu, nitaweka mada ama nisiweke? Mada ni kama nguo, tulisema mwanzo, ni kama unapotembea utatambulika vipi kwamba ni wewe?
Naam.
Unaona, hiyo mada itamueleza yule anayesahihisha kwamba huyu jamaa, unajua ni kama kiwiliwili kinatembea bila kichwa.
Naam.
Mada ni kichwa tu. Kwa hivyo ile insha ya mdokezo, ile kule kuanza, kule kupokea, unavyopokea kutaniwezesha mimi mtahini kuweza kuendelea kusoma insha yako, kuweza kuendelea kusahihisha. Kwa maana alivyosema mwalimu, wameanza insha ulikuwa usiku wa manane, nikasikia uwi uwi, ndio nyoka ameingia ndani, ameingia ndani.
Naam.
Kwa hivyo kama wameshataja nyoka, unaona, we unaanza visa vingine, kule kupokea, ule mpokeo wako, ile mada yako isiwe chapwa, kuwa mbunifu, unaona kwamba unajua haja, huwa nawaambia wanafunzi mwanzo, kabla ya kujibu swali lolote, wewe jiulize, mbona mwalimu ameleta leo insha ya mdokezo? Anataka aone ubunifu wangu. Huu ubunifu wangu kutoka mwanzo darasa la pili tumekuwa tukaambiwa, mueleze kuhusu mwalimu wako. Unaona? Sasa badala ya kuambia tu eleza kuhusu mwalimu wako, wataanza tu insha. Na ni mwalimu tu, mwalimu wako aliingia darasani. Kwa hivyo eleza kuhusu yule jamaa, eleza kuhusu shule yako.
Naam.
Sasa kiwango cha juu zaidi wanakuanzia kisa, ueleze yale matukio. Kwa hivyo ule ubunifu wako ndio utakayoleta ile taswira kwamba wewe ni mwelewa katika masuala haya. Na hiyo insha kule kuanza, yani hiyo aya moja iwe katika kule kupokea, sasa kuwe kunamaliza hiyo aya na unaingia sasa nyingine. Kama ni kumaliza, kule kumaliza sasa kuwe ni kama aya ya mwisho, unaona?
Naam.
Naam. Kwa maana huwezi maliza tena uendelee pale chini, la. Kwa hivyo insha ya mdokezo, yapo masuala mengi katika ule ubunifu, mada, unaona, kile kichwa cha insha, ule mwili wake na ile tamati kama ni kuanzisha, sawa sawa na kule kumalizia.
Naam.
Kwa hivyo hapa hatuhitaji kuona pale masuala ya paliondokea chenjagaa kajenga nyumba kakaa mwanangu mwana siti. Hatutaki kuyaona yale. Kisa ambacho unabuni kiwe kisa halisia. Usianze alivyosema ustadh, uanze kutaja sungura na fisi, ama useme nilikufa. Mwisho unaona mwanafunzi anasema baada ya nilikakufa. Ulikufa na mbona unaandika?
Na naambiwa kwamba ukitaja tu mahali popote kwamba umekufa, huo ndio mwisho wa kusahihisha insha yako.
Umekufa.
Naam.
Mbona sasa unakufa na unaendelea tena? Ama unamaliza unasema nikafa.
Naam.
Sasa ulikufa sasa. Ulikufa katika hali ya kuandika ama vipi? Mimi nitataka kufuatilia huyu mwanafunzi yuko hai.
Naam.
Kwa hivyo tubuni kisa ambacho kinaeleweka, ni halisia, masuala ambayo yanafanyika hapa duniani.
Naam.
Si kisa ambacho labda uliona watu wanapenda kuona televisheni sana, aliona kisa fulani mtu akafanya hivi, sasa unataka kukileta kiwe halisi, masuala ambayo yanawezekana.
Naam. Naam.
Naam.
Amenikumbusha mwalimu.
Naam.
Unajua wanafunzi wanatia raha sana wakati unasahihisha insha zao.
Naam.
Ya wakati mwingine kama unasikia una usununu sununu hivi, unasikia una raha tu.
Naam.
Japo inachekesha.
Naam.
Mwanafunzi mmoja akapatiwa insha, akaambiwa insha ya mwanzo ulikuwa usiku wa manane. Ghafla bin vu nikagutushwa na ukelele na nyumba yetu ilikuwa kwenye moto, ilikuwa imeshika moto.
Naam. Naam.
Endeleza. Mwanafunzi akaamka akasema nikauzima. Nikauzima. Na akaacha insha imeisha.
Kwamba kauzima moto. Naam.
Nikauzima.
Naam.
Sasa mwanafunzi huyu ana upungufu wa hali ya juu. Kwanza ubunifu hana, alivyopokea insha mbovu, mada haipo, lugha haipo.
Naam. Naam.
Yani kwa hivyo wanafunzi wajifunze kujibu swali na wajifunze kupanua mawazo yao.
Naam.
Wasiwe na ule mtazamo wa kuku. Mimi husema kwamba mara nyingi wanafunzi wangu, msiwe na mtazamo wa kuku.
Naam. Naam.
Unajua kuku akitaka kumtazama lazima ageuze kichwa chote, angalie juu.
Naam. Naam.
Unajua hawezi, haoni mbali.
Lakini ukienda magharibi usicheze na kuku. Cheza na kitu kingine.
Naam.
Usicheze na kuku. Unajua wakati kuna jamii ambazo kuku ni kuku ni kitoweo, lakini nasema kwamba wasiwe na mtazamo wa kuku, wawe na mitazamo mipana katika usimulizi wao.
Naam. Naam. Naam.
Sababu katika insha yake nataka kuona amejibu swali na waache kuchanganya visa. Umeenda Mombasa, ghafla uko Lodwar, kidogo uko Nairobi, mbinguni, alafu alivyosema mwalimu ajali ikatokea mkakufa wote.
Mbinguni. Naam.
Sasa unaandika ya nini? Basi achia hapo ulipokufia, achia hapo hapo, sababu inaandika sasa.
Naam. Naam.
Mimi nitachukua kwamba baada wewe kufa, insha yote ile ambayo inaandikwa ni mizimu, sio wewe, ni mizimu inayoandika.
Huo ndio mwisho sasa. Naam. Kwa marehemu anaandika hivi.
Marehemu anaandika, sio?
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi nafikiri wajifunze wajikite kwenye swali na wawe wabunifu, wapanue mawazo yao, waache kuwa na mtazamo wa kuku, mtazamo finyu, wawe na hoja nyingi.
Naam. Naam.
Ya Waingereza wasema kwamba think beyond your nose. Ya, fikiria zaidi ya nafikiria itakuwa ni vizuri.
Naam.
Naam.
Labda Bwana Nyongesa, ikiwa kuna mifano ya mdokezo unaweza kutusomea.
Naam. Katika kitabu kile kile cha Kilele cha Insha chake Mathias Momanyi, ukurasa wa 39.
Naam. Ukurasa. Naam.
Kuna mfano tu ningependa mwanafunzi aone namna ya kupokea.
Naam.
Wameanzisha sasa kwamba siku hiyo niliamka mafunguli ya ng'ombe, nilikuwa na furaha furifuri, ilikuwa siku ya kusherehekea kuzaliwa kwangu. Endeleza.
Naam.
Kwa hivyo akaendelea hivi, nilielekea mferejini na kuchota maji. Unajua saa hapa natoa, unajua ni kiwango cha mwanafunzi wa shule ya msingi.
Naam.
Yule wa shule ya upili asishangae, naam, asishangae mbona ni cha hali ya chini sana.
Wale wa KCPE. Naam.
Kwa hivyo nilielekea mferejini na kuchota maji, maji hayo yalikuwa fufutende. Unaona misamiati, fufutende.
Naam.
Niliyaweka bafuni kisha nikaibeba taulo, sabuni, champali pamoja na sifongo. Ona misamiati.
Fufutende inamaanisha si moto si baridi.
Naam.
Naam.
Kisha sifongo ile kile kifaa cha kusugua mwili, naam.
Naam.
Sikuchukua muda mrefu katika bafu. Unaona namna alivyopokea.
Naam.
Kisa kinaoana. Asianze tu sasa nikaamuka nikatoka, la, amekwenda taratibu.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi kule kupokea ama kumalizia kule kupokeza. Unaona ni kama mbio ambazo zinatoka, wanaita relays.
Naam.
Wametoka mbio, kwa hivyo unapokeza kijiti yule mwingine.
Naam.
Namna anavyokipokea ndipo itaonyesha.
Sasa Bwana Nyongesa, tukata kalima kidogo.
Naam. Naam.
Tukirudi tutakuwa tunazama zaidi, tutakuwa tunampokeza ndugu Stadi.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha. Kwa sasa tunapata fursa ya kupiga tani saumu. Leo hii tunaangazia insha na sasa tumezama katika insha za mdokezo.